Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi na kukukumbusha tu taarifa ambazo tumezipokea hivi sasa katika chumba chetu cha habari hapa makao makuu ya Standard ni kwamba jaji wa mahakama kuu Anthony Mrima ametoa uamuzi wake na kusema kwamba ile nafasi ya katibu mwandamizi ama ule wadhifa wa katibu mwandamizi katika baraza la mawaziri, yani Chief Administrative Secretary, haifai kuwapo, kwani ni sheria haikufuatwa vema ili kuhakikisha kwamba nafasi hiyo ipo. Yani mahakama kuu imeamuru kwamba wadhifa wa katibu mwandamizi ulibuniwa kinyume na katiba. Jaji Anthony Mrima kutoka mahakama kuu amesema kwamba Rais Uhuru Kenyatta hakufuata katiba kuhusu kubuniwa kwa ofisi za umma wakati alipobuni na kutangaza na wadhifa ama nyadhifa hizo. Rais Kenyatta vile vile alibuni ule wadhifa wa katibu mwandamizi mwaka 2018 kama unakumbuka, kama kile ambacho kilichoonekana kuwa zawadi ambao waliomuunga mkono kwenye siasa, lakini wakakosa kuchaguliwa katika nyadhifa tofauti walizokuwa nazo wanapigania katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2017. Sio wote bali baadhi yao tu. Ndio uamuzi ambao tuliopokea kwenye meza yetu ya habari alasiri hii. Tukiendelea na taarifa zaidi mtazamaji, ni kwamba vijana 127 katika kaunti ya Nyandarua wamevuka rika. Hii ni baada ya kupashwa tohara kulingana na tamaduni ya Agikuyu. Vijana hao ambao walijumuika na wazazi wao kwenye sherehe ya kufuzu baada ya kupokea mafunzo kwa muda wa majuma mawili kuhusu kile kinachohitajika kutoka kwao baada ya kupashwa tohara. Wavulana hao wenye umri wa miaka kati ya 14 hadi 15 wameandaliwa kuwa watu wenye kufahamu na kujua umuhimu wa kufuata sheria za nchi pamoja na sheria za taasisi wanazosomea.
Thai thathaiya Ngai thai. Magĩcoka mĩciĩ-inĩ macoke marĩ andũ mena ũgĩ na
Tukilinganisha wa vijana wale tumekuwa nao mwaka ile ingine na wale ingine walitahiri huko nyumbani, kuko na tofauti kubwa sana. Manake hawa wako na watu ambao wanawafundisha hali ya kukaa na mwenendo mzuri katika hali ya dunia. Sasa tuko na wao hiyo siku 14, tunaelekea tamati katika siku ya leo, na tunaomba wakirudi manyumbani mwao wasasi nao wachukue jukumu, manake hawa watoto ndio wasasi wa leo na kesho. Tungetaka kubadilisha vile wananchi tunaishi, manake sasa mtoto akipotea akiwa mdogo, hata wakati ule atakuwa mzee, atakuwa ameharibika.
wamefunzwa hata kujitegemea, kuwa watu wanafanya kazi na bidii. Wakisoma, wakati watapata kazi, hao wae viongozi wasije wakawa warafi, wasiwe wakawa watu wa rushwa, wawe watu wanaongoza na kupenda nchi yao na kufanya kazi kwa bidii.
Kwingineko mtazamaji, mipango ya kuirejesha ile hadhi ya msitu wa Mau imeanza kuendelezwa huku serikali ikilenga kuweka ua la kilomita 30 katika awamu ya kwanza. Tayari kilomita 15 za ua hilo zimekamilika huku ua lote likitarajiwa kukamilika katika kipindi cha miezi 4 ijayo. Naibu kamishna wa Narok Kusini Felix Kisalo alizuru eneo hilo na kusema kwamba jamii zinazounga mkono mradi huo, kinyume na hali ilivyokuwa katika miaka ya hapo nyuma. Zaidi ya miche milioni 2 inatarajiwa kupandwa huku jamii za eneo hilo zikipewa kipaumbele kuhudumu chini ya miradi ya serikali.
Tangu eviction ya Mau, ile kitu tu nimefaidika naye ni ng'ombe zangu kwa malisho na wametupea kazi. Serikali wametuajiri Kenya Forest, tunafanya kazi hapa ya nursery Loliondo, Masai Mau Nursery.
We have introduced a unique system of assessing pasture. Previously, we had issues with the locals making their livestock enter to the Mau forest, and we were always having a run-in with them. But we developed a win-win strategy, that is a grass cut and carry, where we, on the initial part, allow them to harvest grass, carry it outside the forest, and feed their livestock. Through this program, the community have really embraced and thanked the government For that opportunity. They have seen that government is committed to restore the Mau complex to its original state. And actually, for the last 1 month, for the last 1 year, there has been tremendous natural regeneration of vegetation along the rehabilitated and recovered areas. The entire 30,000 acres that we were able to recover in late 2019, now there is tremendous, tremendous growth of fauna and flora. We have also supplemented the natural growth with the planted trees. At the moment, we have over 2 million that we've planted over the last 1 year, and they are doing extremely well. So we hope in the near future, the Mau will be restored to its original state.
Na serikali imewashauri wananchi wanaoishi karibu na barabara kuu ya Kenol Sagana inayoelekea Marwa ambayo inaendelea kujengwa kwa sasa kuwa na subra wakati serikali inapoendeleza juhudi za kuhamisha baadhi ya rasilimali, hali ambayo imetatiza huduma kadhaa. Hatua hii imechukuliwa baada ya wenyeji mjini Sagana na maeneo kama vile ya maeneo mengine kulalamika kwamba kuna uhaba mkubwa wa maji pamoja na ukosefu wa umeme. Kulingana na naibu kamishna wa Kirinyaga ya Magharibi Moses Ivuto, wakati eneo linajengwa barabara lilikuwa likichimbwa, mifereji ya maji ilipasuka, hali ambayo imechangia ukosefu wa maji.
Hawa wananchi wameweza kuungana na serikali na wakakubali kwanza watupe nafasi ili tuweze kuhamisha zile utilities ambazo zilikuwa katika hii section ya hii barabara kama vile maji, stima, kuna vyombo vya mawasiliano ICT, na kutokana na cooperation yao wakatupa nafasi tukaweza kusihamisha mpaka wa mwisho ambako kule kutakuwa na the new end of the new road reserve. Huu ni mradi muhimu sana kwa nchi yetu na ambao kama mnavyoelewa ni mojawapo zile ajenda kuu za rais ambazo ni lazima tuzitimilize, na tutazitimiza tukiwa tuna ushirikiano mwema na wananchi ambao tunauendeleza vizuri sana. Kwa hivyo hakuna mwananchi yeyote akiwa vile wameweza kutoa support kubwa kwa huu mradi akiwa na changamoto hapasi kuumia tukiweko. Mwananchi yote akipata shida yote atueleze, ndio sababu tuko na maofficers on the ground na tunatekeleza mara moja.
Na wakongwe katika eneo la Roysambu wamesimulia jinsi kafyu inavyoathiri uchumi wao kwa kulazimika kufunga biashara zao ndogo ndogo mapema. Akina mama hao wanaelezea jinsi wanavyopitia wakati mgumu, kwani hata wale ambao waliokuwa wakiwategemea wamelemewa kutokana na uchumi kuzorota. Kundi hilo lilikuwa likizungumza wakati lilipopokea msaada wa chakula kutoka katika kaunti ya Nairobi.
Tuko na chifu wetu na hatutaki kuwaweka kwa sababu chenye kilikuwa
Nataka kwanja afungue nje watoto maende kutafuta kazi, na sisi wakongwe matutukumbuke na kitu ya kukula. Kwa tumbo hii hakuna kitu. Tungoje korona kama tunasiba. Tukingoja korona na njaa tutakufa kwa nyumba.
Wale wanaleta boga kutoka Murang'a, kutoka Meru, waleti magari zimefungiwa. Kwanza tunataka utufungulie tu au uweke masaa ya saa 6 au saa 5 juu mimi nausaga saa 1 ya usiku majani, kwa sababu watu ndio wanasukua pesa wafanye mahesabu. Watu watakufa hata kusema max, kwa sababu hata tunaweka max na tunaweka distance, lakini tutakufa ni njaa.
wengi sana wameathirika pakubwa kwa sababu hawawezi wakaenda kazi. So sisi tukakaa kama serikali ya county tukasema wacha tupate jinsi ama namna yenye tunaweza saidia hawa kina mama, tuwapatie chakula kidogo angalau ndio wajue ya kwamba kunayo serikali ambayo inawajali, inawafikiria.
Na wakati serikali kupitia Wizara ya Afya ilipotangaza kusitishwa kwa masomo kote nchini sababu ya janga la korona, walimu, wazazi na wanafunzi waliingiwa na kiwewe ama hofu wasijue jinsi watahiniwa watajiandaa kwa mitihani ya kitaifa. Katika eneo la Wundanyi kule kaunti ya Taita Taveta, shule za umma zimeandikisha matokeo bora kama anavyoarifu mwanahabari Hezron Kimari.
Na sekta ya elimu humu nchini ilionekana kuathirika zaidi na janga la korona, hasa baada ya serikali kupitia Wizara ya Elimu kufutilia mbali masomo katika shule zote humu nchini, na vile vile pia ikawa inatia hofu sana kwa matokeo ya shule kwa baadhi tu ya wanafunzi. Lakini hivi sasa nitakuwa naungana tu na baadhi tu ya wazazi na walimu pamoja na wanafunzi waliofanya vyema zaidi katika eneo bunge hili la Wundanyi licha ya changamoto za janga hili la korona. Pengine karibu na tuelezee hali ilikuwa vipi ya mtihani na pia matokeo mnayoona vipi?
Kwa majina mimi naitwa Bidan Nimrod Wandela Mwalwala, mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Magimbinyi. Mwaka huu matokeo yamekuwa ya kufana sana tukilinganisha na matokeo ya mwaka uliopita. Mwaka uliopita wa 2019 tulikuwa na mean score ya 219.79. Mwaka huu nako wanafunzi wameweza kupata mean score ya 263.79 licha ya changamoto zote ambazo wamepitia tukiwa katika kipindi hiki kigumu cha COVID-19. Na ninasema ya kwamba kilichosababisha wao kuweza kupata alama hizi ni ule ushirikiano mzuri uliokuwa baina ya wanafunzi, walimu pamoja na wazazi.
Tunafurahi sana. Walimu wa Magimbinyi Primary walikuwa wamejitolea kwa dhati, na sisi wazazi pia tukashikana, na watoto wetu hawajatulet down. Kwa hivyo tunashukuru, na nataka kusema kwamba kuanzia leo ile Magimbinyi ilikuwa inajulikana si hiyo tena. From now onwards, I promise kwamba tutakuwa tuna register very high grades na kwamba wanafunzi wetu hawa na wao watasikika.
Ninafurahi kama mwenyekiti wa hii shule nikiwapongeza sana head teacher Mr. Mwalwala, nikiwapongeza sana walimu ambao walishikana mikono na wazazi pamoja na head teacher licha ya changamoto nyingi ambazo zilikuwa zimekaba ama zimetukumba sisi wazazi, lakini tulishikana mikono na kusaidiana. Kwa mfano, kuna wanafunzi wengine ambao walikuja shuleni hawana masks, but tulishikana mikono pamoja tukawa tumeweka masks shuleni kwa ajili ya kujitolea na kuzileta. Yule mwanafunzi ambaye amefika hana, tunampatia. Na pia kwa upande wa chakula ilikuwa ni changamoto ingine, ambapo sasa wakati wa lunch time watoto wakiwa released waende nyumbani, wengine nyumba ziko manyumba yao iko mbali, hawangeweza kurudi shuleni in the afternoon on time. So as parents tulikuwa tumeshikana vizuri, tukawa tunachanga chakula, watoto wakawa wanakula hapa shuleni. Ni kujitolea tu, kile yule mtu amepata kidogo kikubwa tunaleta shuleni, na ndio maana matokeo yamekuwa vile yametokea.
Ni haijakuwa jambo rahisi tukifahamu kuwa kuko na janga la corona. Rais wetu aliposema kwamba hatutakuwa shuleni tena mwaka uliopita, tunapaswa kwenda nyumbani kwa sababu ya janga hilo. Nilikuwa na hofu, sikutarajia kwamba ningepata alama hizi kwa sababu hatungeweza kusoma tena pamoja na walimu wetu. Aidha, sikulaza damu nikiwa nyumbani, niliendelea kuvidurusu vitabu vyangu kwani nilikuwa nataka kufikia malengo yangu.
Nilikuwa na hofu kwamba sitaweza kutimiza ndoto yangu, na pia sikuwa natarajia kwamba nitapata alama hizi, hata kama nilikuwa na lengo ya kufikisha alama 400, lakini kama venye sijafikisha, ninashukuru Mungu kwa kunisaidia.
Naam, na hizo ni semi za wazazi pamoja na walimu na vile vile pia wanafunzi waliofanya vyema katika shule hii ya msingi ya Magimbinyi katika eneo bunge hili la Wundanyi. Na shule hii ndio ambayo imeibuka shule ambao bora zaidi katika mtihani huu wa KCPE wa mwaka uliopita, na wanasema licha ya janga la korona, wao walijitahidi kutumia muda huu ili kuonyesha umahiri wao. Nikiripotia KTN News kutoka shule ya msingi ya Magimbinyi Wundanyi, mimi ni Hezron Kimari.
Asante sana Hezron Kimari kwa taarifa hiyo ambayo umetutumia kwa njia moja kwa moja kutoka kaunti ya Taita Taveta. Mtazamaji, tunakamilisha taarifa zetu, lakini kukuarifu ni kwamba taarifa tunayoifuatilia kwa ukaribu ni ile uamuzi wa Mahakama Kuu ambayo imeamuru kwamba wadhifa wa katibu mwandamizi ulibuniwa kinyume cha katiba. Na Jaji Anthony Mrima amesema kwamba Rais Uhuru Kenyatta hakufuata katiba kuhusu kubuniwa kwa ofisi za umma wakati alipokuwa akibuni na kutangaza nyadhifa hizo. Rais Kenyatta alibuni wadhifa wa katibu mwandamizi mwaka 2018 kama kile ambacho kilionekana kuwa zawadi waliomuunga mkono na katika sekta ya siasa hasa, lakini wakakosa kuchaguliwa katika nyadhifa tofauti walizokuwa wakipigania katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2017. Kufikia hapa hatuna la ziada. Asante sana kutazama taarifa za MBIU ya KTN. Tukutane tena mwendo wa saa 1 jioni kwa taarifa kuu kwenye KTN Leo. Kifuatacho kwenye muda usiokuwa mrefu ni kipindi cha Zilizala Viwanjani. Endelea kuwa nasi. Asante.